Alisema, if Ugandans want to continue sleeping, they need to understand that it's only NRM that can give them sleep.
Mm.
Nikasikia vitisho.
Yaani imefika pale mtu watu sasa wanazungumza, tunataka kiongozi ambaye anaweza jenga njia, atoke hapa, ahakikishe kwamba wanafunzi wameenda shule, madeski nini, alafu nini wameweka mabati kwa kila shule. Ikifika siku ya kura, bwana, hiyo nilikula 50 yake bwana, nisipompigia sio ni laana.
Amegeuka, watu wamegeuka, wamebadilisha.
Na mtu akiongea immediately after the elections.
Ukweli lazima usemwe.
Mm.
Hizi familia ambazo mnasema ati ni dynasty mmechoka kuongozwa nazo, kwa mfano, kuna mtu hulazimisha mpiga kura kwenda kumpigia mtu fulani kura?
Mm. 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 Hakuna.
Eh?
Hakuna.
No, has someone ever come to you akakulazimisha kabisa kwa mtutu wa bunduki, nenda katie saini umpigie huyu mtu kura?
Mm. Amna.
Haya makabila mnaosema sijui ati ya matawala, kuna mtu alikulazimisha upige kabila fulani kura?
Tawe.
Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, na kama kawaida Sape mtoto mwenyewe.
Mtalo the Voice. Naendeleaje?
Nakuaje bana?
Niko freshi, labda wewe?
Januari bana, mtoto wa kula vyako tu peke yako mtoto. Nakuona tu mitandao mtoto unatamba tu kote kote. Naambiwa tu we buda, Sape amekuwa hapa amepita. Eh? Mtoto unakula kula vizuri tu huko yani.
Nani? Kujaribu jaribu bana.
Kujaribu ai. Ubaya wa Kenya ni kitu kimoja.
Eh.
Hata however successful you are, yani ukiweza bana ni kung'ang'ana tu bana.
Eh.
Hali vipi bana, kupambana tu. Lakini ya saa hiyo ume
Atakitaka kujua Mkenya, unajua kama Mkenya unajua ako na mchongo fulani hivi, ni analeta pesa ama kipato kizuri. Lakini hawezi kuambia tunaenda wapi? Naenda tao kufanya vitu 1 2 3. Nirudi nifanye ABC.
Rudi.
Alafu nikimaliza hapo nione vile
Kunaenda. Kumbe saa hizo ameunda. So leo katika podi ya leo tunazungumzia mambo na uchaguzi pamoja na siasa.
mm,
Sisi tunajitayarisha kufanya uchaguzi mwaka ujao. Wajua nchini Uganda chama tawala NRM na jeshi UPDF.
mm, mm. Ni kitu kimoja.
Yani there's that fusion, there's no boundary between the security apparatus and the political party apparatus.
Mm. Unajua hiyo chama inaitwaje?
National Resistance Movement.
Sasa wana resist.
They will resist everything that
Ila sound move opposition
opposition than the unajua tangu it was resisting the UPC government wakati na Amin na ABCD.
ya Obote na
Now waliposhika mamlaka they never bothered kubadilisha jina, so it's still a National Resistance Movement.
Wakubadili jina. National Resistance Movement.
Sasa,
And Sebo I just said that he owns the country and that he is not your servant.
he said that. What I remember him saying someday, nafikiri ulikuwa na uchaguzi uliopita, alisema, if Ugandans want to continue sleeping, they need to understand that it's only NRM that can give them sleep.
Mm.
Nikasikia vitisho. My friend, sasa wewe ukishatishiwa ati kama wataka kulala basi serikali ya NRM.
Lakini unajua hicho kizazi kwanza, tuseme labda tuseme kizazi kama cha wazazi wetu, unajua walipata wakati mgumu sana wakati kulikuwa na huo vuguvugu, wakati ule, wakati wa Uganda. So mtu akifikiria haya mambo yatafanyika tena Museveni akitoka, kwa sababu wengi wanajua kabisa labda Museveni ndio mesaya wao, yani ule ambaye aliwaokoa. Wengi wana hiyo dhana kabisa, wanaamini kwamba ni hivyo.
Anakuja kuokoa.
Lakini kwa upande mwingine tu pia tunasema kwamba wakati wa Museveni pia tunaweza sema, tuweze sema yote amefanya sijui eti ni mabaya ama kitu gani, lakini pia kwa nafasi yake nzuri tumeona kwamba kumekuwa na ile stability Uganda kwa muda fulani. Na sasa unajua hii ni kitu ambacho kimefanyika katika mataifa mengi ya Afrika, alafu tunaona kwamba unajua kuna mataifa tu mengi yamekuwa na hiyo instability, but that does not mean that ukitoka mamlakani itamaanisha kwamba nchi haiwezi kuwa stable. That is another thing, dhana ambayo labda nadhani wa kikundi cha NRM kinapoteza.
Kila, but Mutala, the problem is, overstaying in power pia iko na effect yake.
Mm, mm, mhm,
Wakati kumekuwa na kiongozi mmoja amekaa kwa mamlakani kwa muda mrefu, wajua paka national psyche, watu wanaanza kujiambia sasa tumemzoea fulani tu ndio anawezana na siasa zetu, akitoka mambo yatakwendaje?
mhm, mm, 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 mm. Yeah.
Case in point, angalia kilichofanyika Libya.
Mhm. Kabisa.
Yeah? So Gaddafi amekuwa pale for 40 years.
40 years.
Yeah? Hajaweza kuweka mkakati ati kutakuwa na mtu atamrithi na ABCD.
Nani
Wakati alipofariki, alipotolewa mamlakani, what happened? Sasa kila mtu, nchi imesambaratika.
Nchi kasambaratika.
Yeah? Sisi Kenya tulikuwa na bahati sana, alafu pia si ati Moi aliketi mamlakani for miaka mingi, 24 years.
24 years.
Si vile kuna very large population.
Yaani tangu nizaliwe mpaka mwaka jana sasa ndio kama ningezaliwa wakati Moi angeingia mamlakani kumaanisha ningekuwa mwaka mmoja.
Yes. Yani mpaka wakati atoke ndio wewe ungekuwa you be older by a year Na kipindi chake chote cha uongozi. But mimi niko as old as Museveni stay in power. That is a beauty.
Hata mdogo wake amekaa 30.
Museveni aliingia 86. Na 86, just the same year I was born. Yes. Umeona vile mimi ni mnoma?
Yaani ikafika huo wakati ambao unajua ulikuwa ukitembea hivi, yani wakati wa Moi, ambapo mtu anakuuliza Moi wa Uganda ni nani?
Yaani amekaa mamlaka sana mpaka unaweza kuuliza na Moi.
So I think the same situation pia tunaona kwamba itafika wakati pia waseme Museveni wa sasa watoto ambao walizaliwa huo mwaka ambapo Museveni akiingia, Museveni
Wakipata Museveni wa wapi ni nani? Wa DRC, sebo.
Museveni Sebo, Sebo alikugamba chi.
Sasa kando na Uganda pia Bwana Mutala, pamefanyika kitu kingine wakati wa mazishi ya mamake Musalia Mudavadi. Unaona Rais Kenyatta alitoa majibu makali sana na vile vile akatoa maneno ambayo yameshtua watu wengi sana, especially wale ambao wanamunga naibu rais mkono kuhusu kuchukua usukani mwaka 2022. Rais amesema iwapo thinking ya watu wa Tangatanga ama wanaotaka Ruto awe rais ni kwamba Kenya imekuwa inatawaliwa na familia hii ama mmoja ama mbili, basi naye pia he wants also to stoop to that level, aseme Kenya imetawaliwa na makabila mawili na labda wakati umewadia wa kabila jingine kutoa rais.
Kupata uongozi pia.
What do you make of it? Nini kinafanyika hapa Bwana Mutala?
Okay, mimi nadhani ni vita tu. Unajua kumekuwa na ile issue ya dynasty pale hivyo, ambapo unajua upande mwingine wanasema kwamba unajua kuna hizi familia ambazo zinajiona kwamba zina haki kutawala Kenya. Lakini kwa upande mwingine pia wanasema kwamba pia labda maskini ama watoto ambao walilelewa katika familia za kimaskini wanaweza pata nafasi pia kuongoza Kenya. So kwa upande mwingine pia akakuja akasema okay, sasa tuzungumzie kwanza Raila kabla nirejelee sasa ya nani, ya Rais Uhuru Kenyatta. Raila akasema hivi, wajua sisi tunajua Kenya historia yake. Tuangalie kama baba wa rais ambaye alikuwa ni baba mtangulizi wa taifa nani Kenyatta. Alianza kama meter reader. Alafu kutoka pale Jaramogi Oginga pia kupata nafasi, yani kusoma ilikuwa shida, alikuwa analipiwa karo.
Sasa
Pia ikasemeka pia Moi pia alisaidiwa tu na missionary, kumaanisha kwamba pia wao pia walikuwa hustlers.
hiyo
So yamaanisha mtu yote anaweza toka katika familia yote na akapata nafasi ya kuongoza nchi.
sasa akatoa wewe, you are convinced by hiyo story? Hiyo story yote ina justify wao kujiita ati ni mahasla pia?
It doesn't make sense. Yani alikuwa anajaribu kuelezea tu pia baba zao walikuwa hustlers.
But it doesn't make sense. Whatever, wacha nikwambie Mutala, then what happened? Bado wanajiita hustlers mpaka this moment.
Hakusema, hakujiita hustler eti. Yani nadhani kitu ambacho alikuwa anajaribu kusema kwamba ni kwamba unajua mtu anaweza toka familia yote na akaweza kujiimarisha.
Basi ndio tunasema basi mtu atoke familia yote, si lazima iwe katika hizo familia.
Na pia akasema pia mtu anaweza toka kabila lolote, si lazima iwe kabila mbili ambazo zimetawala Kenya.
Ndo that's Kuna mi naona mnachafua siasa tu, na mnavyozichafua you are setting up yourself for something very bad, kwa sababu sasa ikiwa hivyo, let me tell you, kuna kitu kimoja ambacho kuna siku nilipata fursa ya kuweza kusema na nitarudia tena kwa sababu ukweli lazima usemwe. Hizi familia ambazo mnasema ati ni dynasty mmechoka kuongozwa nazo, kwa mfano, kuna mtu ulazimisha mpiga kura kwenda kumpigia mtu fulani kura?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
No, has someone ever come to you akakulazimisha kabisa kwa mtutu wa bunduki, nenda katie saini umpigie huyu mtu kura?
Hamna.
Haya makabila mnaosema sijui ati ya mtawala, kuna mtu alikulazimisha upige kabila fulani kura?
Tawe.
Alafu sasa huu mtafaruku wote sijui ati sijui umetoka. No one forces anyone kupigia kabila lolote kura.
Kabisa.
No one forces anyone kupigia mtu kutoka familia yote kura. That's what people need to realize here.
Kabisa.
Yes, hizi familia kama ni dynasty or not, mtu hujitokeza anasema anakwenda kuwania kiti. Wajinga ambao wanaenda kupiga foleni kuwapiga kura mpaka wanauana wakipigana ni akina nani?
Fumbo mfumbie mjinga.
Sasa bana, huu mchezo wao ati wa shutuma na nini bana, mimi naona maigizo soga hayo.
Lakini unajua tena Wakenya kitu moja ambacho wanafaa kujua ni kwamba unajua siasa kwa hawa watu ni kama karata tu. Ni mchezo tu wa kawaida ambao wenyewe wana enjoy nini, ni kama kila mtu anachukua percentage yake.
Siasa kwa mwanasiasa, siasa ndo kazi yake. Huyu wajua ni kama kuniambia mimi nisifanye kazi yangu ati.
Kwa sababu unajua hao, angalia wakati wanapata msiba, wakati wote wanakuja kwa pamoja, wanasema pole kwa pamoja, wanasifiana, wanaelezana vile mandugu wamekuwa safari moja.
Wewe kama ungesikiza na wacha hata kusikiza hata si mazishi tu ya mamake Mudavadi, hata mazishi yote ya mtu yote prominent katika hizi familia za kisiasa, utasikia hapa, mimi hapa kwa hii boma nimeshai kulala hapa, huyu ameshai tupeleka sijui tukakula chakula sijui ni.
Mama ametukulisha sana.
Sasa they have a history.
Hata watoto wa
Wewe mwenyewe umejichocha hapo, ukiona mtandaoni majura wanavotukanana wakifanya nini, sasa unashangaa bana, eh?
Politics is a chess game.
Kama hatutaweza kugundua kwamba Viongozi ambao the caliber of leaders tuko nao ni wanasiasa, na huu mchezo wa panya na paka utafanyika fanyika forever, basi ili taifa litai kupata mageuzi. Yes. If we don't realize that to them it's a game, hatuwezi kupata viongozi tunaowataka kufanya mageuzi.
Na ujue hawa watu Wananchi wanafaa kujua kwamba unajua hawa watu kwao, yani wana serve ile interest yao, majority of them. Sasa ukiangalia wewe utakasirikia hapa mtu. Nani alijua siku moja labda Rais Uhuru Kenyatta atakuja kusalimia Raila Odinga?
Hakuna, wachache sana.
Nani alijua wakati baada ya kura ya 2007, nani alijua kwamba Ruto atafika mahali awe mpinzani wa Raila?
Ama hata awe rafiki ama mshirika wa kisiasa wa Uhuru.
Rafiki hai. So kwa hivyo mwananchi unafaa kujua wewe, huu ni mchezo wa karata bana.
Hakuna mtu
Na wewe mwenyewe ukipiga kura, piga ukijua unapigia nani, kwa sababu gani, nini unataka hasa.
bana, na wewe haupo na nini
So isiwe tu ni mtu wetu. Huyo nilikunywa chai kwao.
ati kabila
Itakuwa kipumbavu.
haujulikani.
Kipumbavu sana.
Ndo nakwambia Bwana Mutala, kila siku nakwambia mageuzi yoyote ya kisiasa na katika uongozi kwenda mbele hayategemei ati viongozi ambao wanajiwasilisha pale katika ulingo wa kisiasa kuchaguliwa. Yanategemea ufahamu wa wapiga kura na wananchi na wanachotaka wao.
Kabisa.
Yeah? Because ubora wa viongozi wetu actually una reflect ubora wetu sisi na maazimio yetu tunaotaka. Because ngoja sasa hivi unaona watu wanavyozungumza vizuri kama mimi ninavyozungumza hivi, lakini inavyofika sasa wakati wa kura utashangaa yamegeuka yote sasa.
Kabisa.
Na wanasiasa unaona ni kama kila mwamba ngoma uvute kwa hakuna
Yaani imefika hivyo yani kabisa. Mimi naangalia tuseme kama sehemu ambayo natoka kule Bungoma. Yaani imefika pale mtu watu sasa wanazungumza, tunataka kiongozi ambaye anaweza jenga njia, atoke hapa, ahakikishe kwamba wanafunzi wameenda shule, madeski nini, alafu nini wameweka mabati kwa kila shule. Ikifika siku ya kura, bwana, hiyo nilikula 50 yake bwana, nisipompigia sio ni laana.
Amegeuka, watu wamegeuka, wamebadilisha.
Na mtu akiongea immediately after the elections and immediately yani pale before elections, watu wana maazimio mazuri, mtu anaangalia huu mwaka tunataka kiongozi na fulani fulani fulani, lakini ikifika wakati wa kupiga kura mazumbu kuku.
Hakuna, kila kitu kimebadilika. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na Yusuf Juma Official katika Twitter pia.
Na kwangu Facebook pale utanipata Mtaalam Kusia The Voice, pale Twitter @MtaalamKusia, ukiangalia pale Instagram @MtaalamKusia The Voice, na ukiangalia pale YouTube @MtaalamKusia The Voice. Mimi naitwa Mtala The Voice. Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.